Napendaga mahali kanisa lenye watu wengi. We usihangaike watu wengi, hangaika na wanafanya nini. Usihangaike na anyway, unasema kuna wakati mmoja kwa hubiria kwamba anayeokoka kabisa upenda upweke. Sio kwamba tunapenda nikakae peke yangu, ni kwa sababu asilimia kubwa kuwakuta wenye tafakari za kuokoka kwenyewe kulivyotakiwa inakuwaga ni vigumu. Mwisho wa siku anaamua tu kujiishia maisha ambayo kuishi kwake kutakuwa na utata, na akifa akijatokea chochote hapo atakufa katika utata, lakini moyo wake atakuwa anajua, ila moyo sikudhurumu. Bwana asifiwe. Maana kwa mfano hapa huyu kijana aliyetabiri kwamba Mbarikiwa anaenda kupata baya kuliko mabaya aliyomkuta. Hauoni watu wakimshambulia Kasani. Kasani wanaona yuko sawa. Anasema we Kasani yuko sawa, ila Mbarikiwa atubu. Unajua nini? Kwa sababu mabaya yenyewe yule kijana, yale mabaya ni dili la kuna kitu ambacho kimelengwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo pale kuna kitu ambacho nikasukumwa na mfumo. Hebu sema, ili baada ya hapo tuje tuwe na kelele ya kwamba kuna nabii alitabiri ni Mungu amefanya haya. Kwa sababu ametoa ile clip tarehe 1 mwezi wa 10. Mimi nilitoa clip tarehe 28 mwezi wa 9. Sasa baada ya siku 3 wewe ndio unaiona hatari. Na hiyo hatari imeshasemwa tayari. Na ndio ile tunasema watakuwa wamechelewa kupangana. Na wamechelewa kupangana. Au kuna uzembe umetoka. Ona sasa ungesema tarehe 26. Sababu ndio wanawekaga, wanarusha tu tarehe tu nyuma, wanasema mimi nimeiona, nimefungua, nimeona clip ilirusha lini? Tarehe 1 hii hapa. Lakini unarusha clip ya kuonyesha mabaya yanakuja mbele ya Mbarikiwa. Ili atakapotendeka hiki ulichokifanya wewe kiwe moja ya propaganda. Mungu alisema, ni Mungu amemtoa, ni Mungu amefanya, ni Mungu ameruhusu, ni Mungu amempiga kwa sababu alikuwa na waliomtuma wanataka kujiepusha isionekane huyu tutamdhuru kwa ajili ya masilahi ya kiutawala na kisiasa. Ionekane huyu amepata madhara kwa sababu aliwagusa panyarodi waitwao MASIHI wa Mungu. Sasa wanasema ukiwagusa MASIHI wa Mungu hautaishi. Mwamposa ndo wakae ndo masihi. Akina Kuhani Musa wakae ndo masihi, akina Mwingira wakae ndo masihi, akina Mashimo wakae ndo masihi. Tumegusa masihi, akina Mwingira, akina Mashimo, akina Mwamposa, akina Kuhani Musa, akina Suguye wakae ndo masihi. Wepo masihi huyu. Huyu masihi mwenyewe, hata Yesu mwenyewe basi alikuwa kibaka. Hawa vijana ambao wanajipatia ukwasi na utajiri wakati waumini wao mindara inaenda kumpata mpata, hawa wakawa ndo masihi. Yesu alipongeza aliyetoa senti 2 akawaklash waliotoa pesa nyingi. Wao wanawaklash wanaotoa pesa ndogo, wanataka wanaotoa pesa nyingi. Yesu wakawa ni masihi vibaka hawa. Panyarodi hawa wakawa ndo masihi hawa. Akina Sonda Muno hawa. Lakini kama vile ambavyo ilitokea, wakapewa pesa maaskari, tangazeni ameibiwa. Ndo hiki kitu ambacho anajaribu kifanye huyo kijana hapa. Kwa sababu baada ya hapo watatokea sasa wale, amepigwa na Mungu, nabii alitabiri, amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu.
Aligusa Masihi wa Mungu. Panya Road hawatawagusa. Hapa Panya Road hao. Hapa Panya Road nitawagusa sana mimi, nitawagusa sana. Akina mwalimu hao. Nitawagusa sana akina mwalimu hawa, nitawagusa sana. Kwa mwalimu hapana. Mwalimu alikuwaga Yesu, alikuwa awapi kustarehe wauaji, walevi, wazinzi. Anawapa ndo wanakuwa wahudumu kwenye mkutano mwalimu. Hamna mwalimu. Mwalimu. Hamna mwalimu. Una dili nyingine. Huu sio walimu wa Biblia. Una dili lingine. Mwalimu Yesu alikuwa mkali juu ya waovu. Mwalimu Yesu aliwaita nyoka wana wa majoka, viongozi vipofu wa vipofu. Mwalimu Yesu, mwalimu naongea maneno wauaji, malaya, walevi, wajazwa Roho Mtakatifu wakaote ndoto mwalimu. Wakombea udongo wakapata utajiri, wapate vyeo mwalimu. Hamna mwalimu, hamna. Hamna mwalimu, mwalimu wewe sio wa neno, sio wa Biblia hii. Hii unaitumia kwa sababu una uvuvio na upako wa kishetani. Kwa hiyo unaifafanua hii Biblia mwalimu. Mwalimu Yesu lilipotokea tukio fulani baya kwenye jamii, statement yake na kichwa cha somo kilianzia hapo mwalimu. Kilianzia hapo. Akaona watu wanazulumiana, alianzia kufundisha pale, akasema mwalimu, mwambie ndugu yangu anipe sehemu ya urithi tugawane hapa. Akasema jilindeni na choyo, uzima wenu haumo katika wingi wa vitu mtakavyokuwa navyo. Anaanzia hapo kutiririka mafundisho mengine mwalimu. Analetewa taarifa ya kwamba Herode amechanganya dhabihu na damu za walioleta dhabihu. Akasema msidhani kwamba wale walikuwa wabaya kuliko ninyi, hata ninyi mtaangamia vivyo hivyo. Mwalimu Yesu alianzia penye tukio kwanza kufundisha watu. Mwalimu, umeweka kisogo, watu wanalia mwalimu, unawajaza watu Roho Mtakatifu wa kupata nguvu za kuua mwalimu. Wauaji wanakusifu na kupenda, sema mwalimu hasemi watu. Akisoma kina Danieli anasema ni panya zile mwalimu. Mwalimu husema habari za kina Anania na Safira mwalimu. Husema habari za kina Yuda Iskarioti mwalimu. Wala anapowasema ni kuku zile, ni mbwa zile, ni panya zile. Mwalimu husema makosa ya jamii zilizopita. Mwalimu Yesu hakusema habari za zamani, alisema mambo yaliyoko pale, akiyafananisha na waliofanya zamani, walifanya vibaya kwa sura ipi sawa na wanaofanya leo. Akasema ndivyo, msifurahi kwa sababu watu wote watawasifu, ndivyo walivyotenda manabii baba zao wa uongo, vivyo hivyo. Aliongea mambo ambayo yalitendeka zamani akiyafananisha na leo. Hapa Panya Road hao? Nitawagusa sana. Na hata kitu ambacho mimi nasema, sisi ni wale kama akina Paulo. Sisi ni wale kama akina Habili, ambaye imeandikwa ingali amekufa lakini bado ananena. Sisi ni wale akina Paulo anasema kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Sisi ni wale tuliona makelele tukiwa tumekufa, tuna makelele tu. Tuna makelele. Tuko kaburini tuna makelele, tukiwa gerezani tuna makelele, tukiwa tunaongea utaita makelele, kwa sababu pia na Biblia imesema piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Sisi makelele yetu hayazimwi na gereza, hayazimwi na mauti, hayazimwi na mateso. Tuna makelele siku zote.
Bwana asifiwe. Unaweza ukauliza swali, kwa nini hivyo? Ndio njia pekee ya dunia kurudi huku inakwenda kuanguka. Kwa sababu dunia kuanguka itaanguka tu.